Ndugu zangu Waislamu, Uislamu unahitajika watu kushikamana, kushirikiana na kuwa kitu kimoja ili tuweze kufikia malengo ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na hatimaye kuingia janna. Ndugu zangu Waislamu, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kwenye Qur'ani baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni na kamba ya Allah nyote na wala msifarikiane. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokusudia hiyo kamba ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sote tushikamane na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusitoke nje ya dini, tushikamane tuwe kitu kimoja katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hilo ndio agizo la Allah, lakini pia akatutaka ya kwamba na wala tusifarikiane, wala tafarraqu, na wala msifarikiane. Kwa hiyo hilo agizo la Allah linatakiwa lifanyiwe kazi, ya kwamba Waislamu inawapasa kwao kuwa kitu kimoja, kushikamana katika kuiendeleza mbele dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo kuna madhehebu mingi sana duniani, na inawezekana kwamba kuna na mengine ndio kwanza yanakuja. Yaani ndani ya dhehebu likakatika tena mapande mengine madogo madogo, wao kwa wao lile dhehebu moja basi wakakinzana tena na kuhitilafiana. Ndugu zangu Waislamu, bado tunatakiwa tushikamane na kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wakiwa na madhehebu, wengine wanajitengenezea wenye wao, wengine madhehebu yale wamearithi, lakini ala kulli hali ni lazima pale ambapo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inahitajika kupelekwa mbele, basi watu washirikiane. Pale inapohitajika dini ya Allah kunusuriwa, watu washikamane. Hizo hitilafu ndio hitilafu zipo, lakini haina maana ya kwamba tukaanza kupigana vita kwa sababu ya hitilafu za kimadhehebu au hitilafu za ufahamu. Pengine watu wanawezekana wakawa wote ni dhehebu moja, lakini bado wakawa na misimamo tofauti katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo haina maana ya kwamba Waislamu watengane na wakatane mapande kwa sababu ya hitilafu za madhehebu. Ndugu zangu Waislamu, leo katika dhehebu ambalo watu wanafikiria kuwa limetoka katika dini ya Allah, basi ni dhehebu la Shia, kutokana na baadhi ya mambo ambayo wanayoyazungumza yanahitilafiana na Uislamu. Kwa mfano, miongoni mwa mambo ambayo wanayazungumza ni kuwakana baadhi ya masahaba wakiwemo Saidina Omar na Saidina Abubakar. Lakini juu ya kuwakana masahaba hao, basi kwetu sisi haifalii watu hawa kuwaita makafiri, kwa sababu watu hawa bado hawajamkataa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wanashuhudia ya kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hitilafu yao, kwa mfano, ikiwa wamemkataa au wamewakataa baadhi ya masahaba na wakafikia hatua mpaka kwenye adhana zao wanamtaja Saidina Ali, sisi tunamkubali Saidina Ali na tunawakubali masahaba wengine. Kwa hiyo wote hao masahaba hatuwazungumzii vibaya, lakini wenzetu wao wamefikia hatua mpaka Saidina Ali wanamtaja kwenye adhana, lakini ubaya wa kumtaja haujafikia ya kwamba wanashuhudia kwamba huyo Saidina Ali ni mtume wa Allah, bali wanashuhudia kuwa Ali ni miongoni mwa vipenzi vya Allah na alikuwa miongoni mwa Amirul Mu'minin, miongoni mwa viongozi wa Waislamu. Kwa hiyo watu hao na mfano wa baadhi au baadhi ya mambo mengine ambayo sisi tunayoyafahamu, mambo hayo hayaendani na dini ya Uislamu. Kwa mfano, inasemekana kwamba katika madhehebu hayo wanahalalisha mtu kumwendea sehemu ya kinyume ya maumbile ya mwanamke katika tendo la jimai. Hili kwa mujibu wa maelekezo ya Qur'ani na ufahamu ulio wazi. Jambo hilo haliko hivyo. Lakini inawezekana jambo hili ni fitna za makafiri kwa ajili ya kuwafarakanisha Waislamu, au pengine ni kwa matamanio yao wenye wao binafsi, au ni kwa sababu ya kukosa uelewa wa maelezo mbalimbali ya aya za Allah na mwongozo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana wakahitilafiana na Waislamu wengine wa madhehebu mengine. Lakini kwetu bado haijastahiki, haitufalii sisi watu hawa kuwaita makafiri na tukawaona kwamba ni maadui wa Uislamu, na hali tunaona kwamba hao wanaoambiwa wana madhehebu hayo ya Shia leo wamefikia hatua ndio wanaopambana na Mayahudi, na kuwahurumia Waislamu wenzetu ambao wako Palestina, jambo ambalo lilitakiwa hili Waislamu kutoka katika miji mikubwa miwili mitukufu ya Maka na Madina, basi wao ndio walikuwa wako mstari wa mbele kuwatetea ndugu zetu ambao wako Palestina kwa hali na mali, lakini ilimradi kwamba ipatikane salama katika nchi ya Palestina na Palestina warejeshewe ardhi zao. Lakini kwa msaada wa hao ambao wanaitwa Washia ndio ambao leo wamesimama kwa ajili ya kuwanusuru na kuwatetea ndugu zetu ambao ni wa Palestina, ambao wanapata tabu na dhiki na kila leo wanauliwa pasipo na sababu za msingi na wanauliwa na Mayahudi. Ndugu zangu Waislamu, kumbe inaonesha ya kwamba sisi tunahitajika tushikamane juu ya hitilafu na kasoro za watu ambazo wanazo. Lakini watu watakapokuja katika jihadi ya Allah, watu watakapokuja katika kamba ya Allah, watu wote wanatakiwa washikamane, wawe kitu kimoja na tusifarikiane. Ikiwa tutashikamana na jambo hili, tunaweza kufikiria kwamba baadhi ya watu wanaoshikilia jambo hili ni kama kwamba ni watumwa wa Mayahudi. Lengo ni kuwafarakanisha Waislamu badala ya kufanya juhudi ya kuwanusuru Waislamu wenzetu. Wao leo ndio wanafanya juhudi ya kuwafarakanisha Waislamu waondokane na msimamo na mshikamano wa pamoja. Ndugu zangu Waislamu, tukaeni imara na tufikirie kwamba hitilafu zetu hazitoweza kutusaidia chochote mbele ya Allah. Na jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikemea vikali la watu kuitana makafiri. Katika Suratul Hujurat Allah ameelekeza ya kwamba ni haramu kwa Muislamu kumwita Muislamu mwenzake fasiki. Bi'sal ismul fusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humudh dhalimun. Ni jina baya sana kabisa mtu kuitwa fasiki na hali ya kuwa ameshakuwa Muislamu, ni muumini, anashuhudia kwamba hakuna Mola anayepaswa kuabudiwa isipokuwa ni Allah, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah. Na mtu huyu akashuhudia kwamba kuna siku anayoyafanya duniani atakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu watu wanafikia hatua wanafikiria kwamba mtu wa namna kama hii atakayekuwa na madhehebu yaliyokuwa hayaeleweki eleweki, basi mtu huyu moja kwa moja akamwita kafiri. Ndugu zangu Waislamu, tutakuwa tumebeba dhulma.